Mtazamaji wa TV Sibuka, karibu tena katika kipindi kizuri kabisa cha Hoja ya Mwalimu Lwaitama. Ni kipindi ambacho kinakukutanisha wewe mtazamaji na msikilizaji wa Radio Sibuka FM na mchambuzi mahiri kabisa wa masuala ya kisiasa hapa nchini. Huyu ni Mwalimu Azaveli Feza Lwaitama. Tunajadili mambo mbalimbali, tunajadili hoja mbalimbali, lakini wewe pia mtazamaji na msikilizaji unaruhusiwa kuandika hoja yako hapo ama ushauri ama maoni kupitia namba ya simu inayopita hapo chini kwa wewe ambaye unatutazama hivi sasa. Lakini kwa wewe ambaye unatusikiliza kupitia Radio Sibuka FM 94.5 Pwani ya Dar es Salaam pamoja na 104.9 kwa wale wakazi wa Maswa huko Simiyu, namba yetu ni 0752353788. Jina langu ni Amina Chekanaye na moja kwa moja namkaribisha mwalimu. Mwalimu, karibu sana katika studio zetu.
Asante sana.
Mtazamaji wa TV Sibuka, kama ilivyo ada ya kipindi hiki, tunaanza kusoma SMS ambazo wewe umetutumia kutokana na kipindi kilichopita. Nasema, mwalimu, unaizungumziaje rasimu ya katiba? Haya, swali la kwanza hilo, mwalimu yupo hapa atalijibu. Anasema anaitwa Edward, yupo Igoma. Anasema hivi, jeshi la polisi limekuwa likijeruhi hata watu wasio na hatia, na hii yote inasababishwa na serikali iliyopo madarakani kwa kutowajali wananchi wake, pia hao polisi bila kuchukuliwa hatua yoyote. Haya, anasema huyo mwalimu hata siku moja sijasikia asifie kitu fulani, lakini yeye kazi yake ni kukosoa tu. Haya. Huyu mwingine anasema hivi, mwalimu, kwa kusema ukweli watu wa Mtwara ndo hawajui kutetea haki yao ama serikali nayo imewakumalia sana. Anaitwa Paul kutoka Mererani huko mkoani Arusha. Anasema mwalimu, ukifika Mererani utajua nini watu wa Mtwara wanachokidai. Yaani wageni wakifika Mererani wanaamini kuwa ndio wamefika sehemu yenyewe, kwani hakuna barabara na raia wamejikatia tamaa kabisa kwa umaskini. Wanasema mwalimu, kwa kweli amekubaliana na wewe kwa hayo unayoyasema, anashukuru sana kwa hoja zako yakinifu. Lakini mwingine anasema hongera mwalimu, unachokisema ni kweli kabisa hapo na ndicho kinachotakiwa kufuatwa. Endelea kuielimisha serikali ili ijitambue. Anaitwa Godfrey, anatokea maeneo ya Mbezi, bila shaka ni hapa jijini Dar es Salaam. Ujumbe mwingine unatoka kwake, haya, huyu anasema mwalimu, hivi mamilioni ya Kikwete yameenda wapi hadi leo? Hivyo waliokopeshwa wanarudisha kweli? Hivi kwa nini zisingefanyia kazi ya kunufaisha Watanzania wote? Haya, hilo ni swali kutoka kwa mtazamaji ama msikilizaji wa Radio Sibuka FM, na ninaye hapa mwalimu. Mwalimu, sasa nakukaribisha ili uweze kujibu japo kwa uchache, na kisha tuzungumzie swala nyeti na muhimu kabisa ambalo siku mbili hizi, wiki hii limekuwa likizungumzwa sana kuhusiana na swala zima la rasimu ya katiba. Karibu sana mwalimu.
Asante sana. Nimefurahi kama kawaida kusikia maoni ya watazamaji na wasikilizaji wa kipindi hiki. Nimefurahi zaidi kumsikia huyo msikilizaji, sijui mtazamaji, anayesema kwamba mwalimu, mbona huyo hakuna kitu anachosifia tu, kila siku ni kukosoa tu.
Mwalimu unakosoa kila siku.
Mimi labda nianze leo kwa kujibu swali la kwanza kwa kulisifia rasimu hii iliyotolewa na mheshimiwa, iliyosomwa na iliyozinduliwa na mheshimiwa makamu wa rais, Jaji Warioba alimuita hiyo makamu wa rais kuizindua, akaizindua makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano Dr. Bilal. Mimi labda ni mkatishe tamaa huyu ndugu yangu anayefikiri saa zote mimi kazi yangu ni Kukosoa tu.
kukosoa tu.
Ngoja nianze kwa kusema hii rasimu naikubali na kiujumla, naisifia na nawahimiza Watanzania waanzie hapo. Yaani wasianze kwa kurudi nyuma, waanzie kwenye hapo ilipotufikisha. Kwa sababu hii rasimu na katika kujibu swali hili nafikiri tunaweza tukawa tunasema ndio labda tutakuwa tunazungumza hata nayoendelea wiki hii na wiki iliyopita kuhusu rasimu hii. Kwanza, rasimu hii inajenga misingi mingine kidogo tofauti na hiyo ya zamani. Kwanza inasema rais teuzi zake zitakuwa zinatanguliwa na kamati au tume au kutoa mapendekezo, alafu yeye anaangalia kupitia majina yale kutokana na mapendekezo ya vyombo vilivyowekwa. Hii ni inaleta raha sana. Hata uteuzi wa Wakuu wa vitengo kama usalama wa taifa, rais atakuwa anangojea kwanza kuweko tume ya usalama wa taifa, halafu inamtolea ushauri kidogo, halafu anachagua yeye. Ndio wanavyofanya duniani kote. Kwa hiyo yani na sisi tumesogea mbele kwenye demokrasia.
Mm.
Pili, kusema kwamba yani baraza la mawaziri lisiwe linatokana na wabunge.
Mhm.
Kwa wabunge wako pale kukosoa serikali, kuiweka sawa serikali, kuishikisha adabu serikali, kuitoa kamasi serikali, ndio kazi yake. Ndio yani serikali ya namna ile inayoshikishwa adabu itafanya vizuri zaidi kuliko serikali inayosifiwa sifiwa tu. Sasa ukishatenganisha hiyo dhana ya kutenganisha waziri ambao ni watendaji wanaotekeleza mambo yaliyoagiziwa na rais aliyechaguliwa na ubunge ambao kazi yake ni kukosoa hao mawaziri, wanatengwa kabisa, wasihusishwe. Pili ni kwamba inaondoa dhana ya zamani ya kwamba mtu anatafuta kuwa mbunge kusudi awe waziri. Kwa hiyo kuwa mbunge yenyewe ilikuwa haina muhimu, kwa sababu watu wanatafuta ubunge kusudi kupitia ubunge, kupitia mlango wa ubunge aingie kwenye uwaziri, alafu aende kupendelea jimbo alikochaguliwa yeye.
Mm. Wawe mawaziri.
Na tunawajua wengi tu ambao wamependelea sehemu wanazotoka wao. Sasa hii haitawezekana. Wewe uamue unataka kuwa waziri na kuwa waziri mpaka vile vile rais, sio waziri mkuu tu. Yaani ni kwamba rais, majina yale yatapelekwa bungeni kuthibitishwa. Yaani majina yote ya mawaziri.
Mm.
Halafu na mawaziri wenyewe wamewekewa ukoma, huwezi kuchagua zaidi ya mawaziri 15. Hizo zana hizo fikra hizo zilizo nyuma ya hayo ni nzuri sana. Yaani pili, hii dhana ya kwamba ukiweka serikali ya muungano na ukaweka serikali za nchi washirika, inaweza kasaidia katika kuwatenga wale kwa upande wowote wa bara au Zanzibar waliokuwa wanaanza kusema wana sababu nzuri za kutaka kutengana. Sasa hivi kama mtu yuko Zanzibar anaambiwa atakuwa na serikali tena ambayo inashughulikia mambo watakuwa na serikali ya muungano inayoshughulikia mambo machache zaidi kuliko hata yale yaliyokubaliwa kwenye mkataba wa kuungana ule wanaita Articles of the Union. Sasa mtu anapolalamika kwamba yani vitu vilivyokuwa vimewekwa kwenye kuunganisha hizi nchi, yani hawa wamedhubutu kusema vipunguzwe kusudi serikali ya Zanzibar itakuwa na mambo mengi ya kushughulikia watu wake, na serikali ya sasa na kuibua kitu ambacho tena kwa mtu aliye Zanzibar wengine hawajaelewa dhana yenyewe ya Nyerere kwamba ukiibua hili lidudu linaitwa Tanzania bara, tena wengine nasikia wanataka kuliita Tanganyika.
Tanganyika. Mm.
Sasa ukiliibua hilo, Wazanzibari wakawa nafikiri yani tutakuwa na mtu wa kuzungumza naye, lakini huyu mtu kama ni mpana kiasi hicho na we ni mdogo kiasi hicho, umo ndani ya huyo ndani ya muungano mnaweza mkawa nyie mnajikuta kwamba mmebanwa. Lakini alipokuwa anabanwa yeye, kwa sababu yeye hana serikali, sio bana, nyie mnashughulikia mambo ya yeye. Anapotaka kuzungumza mambo ya Mtwara na ya Singida, nyie mpo lakini nyie mkitaka kuzungumza mambo ya Zanzibar mengine mengine, yeye hayupo.
Hayupo.
Kwa hiyo yani ilikuwa ni mfumo wa serikali mbili, kwa kweli ulikuwa unaipendelea Zanzibar. Sasa lakini kwa sababu ilishajitokeza kwamba yani Wazanzibari hasa wa chama cha CUF tangu zamani, sio leo tu.